Wakati hiyo mimba ilitoka kama siko bado niko huko juu, baada ya kutolewa na ikawekwa kwa paper bag vizuri.
Mm. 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 Mm.
Bwanangu ambaye ni baba yake alikuwa karibu sana na akachukua hiyo kitu vile ilikuwa imetolewa, akatoa, ikatolewa na dirisha ili watu wa kwa mlango huku mbele wasione.
Mm. Huwa tunapenda kwamba ni Alhamisi ya mahojiano, msikilizaji, na leo hii ni Alhamisi ambapo tunaye mgeni. Nitampa nafasi asongee karibu na microphone. Kwanza kabisa ajitambulishe. Unajua kila Alhamisi tunapokuwa na mahojiano, lengo kubwa Munai ni huwa ni sehemu tumetenga kwa ajili ya kusema stori za watu Munai, na tunawalika Wakenya kutoka tabaka mbalimbali kuja kuzungumzia kuhusu mambo ya maisha yao, story ya maisha yao, na kwa sababu vile tunaamini kwamba yani story yangu story yako inaweza kuwa ni funzo kwa Mkenya yeyote, mfunzo kwa mwanadamu yeyote, na ikamfanya akapiga hatua katika maisha yake, akajirekebisha katika maisha yake, akaliwazwa na vile vile, unaelewa, akatulizwa, akajua kwamba kwa kweli bado maisha yapo, matumaini bado yapo, ndugu yangu.
Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mhm.
So karibu sana mgeni.
Asante.
Yes.
Kwa majina ninaitwa Caroline Achieng.
Yes.
Mimi ni mkaaji wa Kibera, pale mahali inaitwa Kisumu Ndogo.
Mm-hmm. Kisumu ndogo. Hapa hapa Kibera, Kisumu ndogo.
Ndio.
Yes.
Hapo ndio ninakaa na watoto wangu.
Hapo ndio ulizaliwa?
Hapana kuzaliwa, natoka huko Siaya, upande wa Siaya.
Mm. Okay.
Huko ndio kwetu.
Huko ndio ulizaliwa ukasomea huko.
Ndio mahali nilizaliwa, nikasomea, nikitoka, nikikuja Nairobi.
Sasa ulitoka ushago ukija Nairobi kwa una umri gani? Na ulikuja kazi ama ulikuja tu kutafuta, ulikujaje?
Nilitoka nyumbani nikikuja kuishi na dadangu nikiwa na miaka 20.
Mhm. Mhm. Miaka 20.
Ndio.
All right. So ulipokuja Nairobi maisha Kibera ilikuwaje?
Nilipokuja Nairobi nilipata maisha sio rahisi, kwa sababu nilipoingia kwa dadangu tuliishi naye, lakini ikafika mahali sasa shemeji labda alikuwa na nia zingine na mimi, na wakati alipata niko mgumu, ikafika mahali sasa siwezi ishi kwake tena.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Nakaanza kukuchomea sasa.
Akaanza kunichomea, akiingia na kuwa mkali, akiniona anageuza sura.
Mm. Mm. We.
Sasa ikawa hatuwezani.
Ukaona sasa ujitoe.
Nikajitoa nikaenda kwa ndugu yangu.
Mhm.
Nilipoenda kwa ndugu yangu, ni yeye ndiye alitafutia huyo ndugu yangu kibarua.
Mhm. Yes.
Sasa nilipofika tu pale, akasema kama siwezi ishi na wao, niende nyumbani.
Mhm.
Hataki kuniona hapo kwa ndugu yangu.
Ule shemeji yule ambaye alikuwa huyo mwenye ulikuwa unaishi kwake
Shemeji huyo. Ehe.
akataka mambo zake ukakataa, ukaama kwenda kwa ndugu yako, na yeye ndiye alikuwa amemtafutia ndugu yako kazi.
Yeah, akasema hawezi tafutia ndugu yangu kazi na ananilisha nayo. Na yeye ndiye alitafuta hiyo kazi, niende nyumbani, hataki kuniona Nairobi. Ikafika mahali sasa ikakuwa pressure kwa ndugu yangu, kwa sababu najua sasa ni yeye alimpea kazi.
Mm.
Ndugu yangu pia naona sasa akiendelea kukaa na mimi ni kama atapoteza.
Atajaribia. Sasa wewe umekuwa nuksi sasa.
Sasa tena wakati mwingine hata ndugu yangu ananiambia fulani, ananiambia kila sana, ananiuliza, Achieng ameenda nyumbani? Achieng anaenda nyumbani lini?
Eh.
Sasa ikawa ni pressure, lakini baadaye wakasukuma hiyo pressure, ikafika mahali ndugu yangu sasa hatungeweza tena hata kukaa na yeye na amani.
Mm.
Ikafika mahali hata yeye kuna msichana alikuwa nayo rafiki yake. Wakafanya juu chini, wakaleta huyo msichana ili aingie kwa nyumba ili nitoke, kwa sababu ile msichana pia alikuwa mjamzito.
Mm.
Alipoingia maisha ikazidi kuwa ngumu sana.
Mm.
Wakati mwingine niko kwa marafiki, wakati mwingine ninarudi.
Mm.
Nikiona inapanda sana ninaenda kwa marafiki, ikishindikana ninarudi.
Mm.
Sasa ikafika mahali nikaambiwa, kulingana na vile hutaki kuenda nyumbani, wewe tutakuchukulia mayouths pale Kibera.
Mm. Yes.
Tutakuletea jamaa mwingine mwenye amevaa koti peke yake bila chochote. Koti peke yake. Kifua yake iko tupu, ni koti peke yake. Na huyo akikuchukua atakupeleka mpaka Machakos.
Bus station.
Ikawa sasa ni ngumu, nikikumbuka
Sasa ulikuwa unataka kupeleka nyumbani by force.
by force. Nikifikiria nyumbani hatuna wazazi.
Mm.
Mama alikufa kitambo, hata mimi simjui. Mi ndio last.
Huwezi mkumbuka.
Nasikia nilikuwa na mwaka moja.
Mm.
Sasa ikawa nikaanza kufikiria, unajua hata dadangu mwenye sasa bwana yake alikuwa ananipressure huyu.
Mm.
Tulitoka na yeye nyumbani, wanajua vile nyumbani inakaa.
Mm.
Hakuna vile tunaweza rudi huko, tutaanguka kwa mkono ya nani?
Mm.
Hakuna vile tunaweza wezana nayo.
Mm.
Sasa ikawa hatuwezani kabisa.
Mm.
Ikafika mahali sasa nikaamua wacha niolewe.
Mm. Na ndio uamue leo ulikuwa na mtu tayari.
Nikakutana na huyu jamaa. Sina mtu lakini ile pressure niko nayo, lakini mi ni msichana wakati hiyo. Sasa pia nakatiwa na wanaume.
So mtu yeyote anaweza kuwa mtu yeyote anaweza
Ukaamua tu hakuna ti mtu naolewa
Hapana.
kuwa bwana.
kesho.
Hapana, hata si kuolewa kesho.
Mm.
Mm.
But unajua sasa kulingana na ile hali uko nayo, unaishi mahali huna amani.
Mm. Unabahatisha tu kuishi.
Wakati mwingine ninatoka nakaa na marafiki, nikirudi naulizwa ulikuwa wapi?
Yes.
Wakaona ni kama tena nilikuwa katika ukahaba.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu, nasema unajua unaweza nijudge, lakini Mungu anajua vizuri sikukuwa kwa wanaume.
Anajua ukweli wako. Yes.
Ai, ikafika mahali nikaona wacha basi sasa huyu mtu tulijuana na yeye si muda mrefu sana, but nilimjua na ameamua kuishi na mimi, wacha nisonge huko kwa sababu nishapata kwa dadangu ni ngumu, kwa ndugu yangu ni ngumu pia.
Ni ngumu pia.
Hata ilifika mahali sasa bibi yake kuingia kupika, hata kuongeleshwa sasa siongeleshwi, yani ikawa mood imebadilika kabisa kabisa. Nikaamua nitoke kwa sababu najua ilifika mahali nitasema tu, hata kama wanasikia ni ukweli, wanajua ni ukweli, najua wanajua.
Mm, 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 mm. Yes.
Ilifika mahali hata vile bibi yake alikuja akajifungua, ilifika mahali siwezi kubaliwa kuguza mtoto, kwa sababu nikiguza mtoto labda nimetoka mahali kwa wanaume nitaguza na uchafu. Ikawa nimevumilia, ikafika mahali nimeona hapa siwezani sasa.
Mm.
Nikaamua kwenda kuolewa na huyu mtu. Nilipoolewa na huyu mtu nilimpata kama ni mtu ako chini, hana chochote. Kweli hata yeye ni mtu wa kutafuta tu vibarua.
Yeye pia alikuwa na chakula kutafuta.
Hata yeye ni mtu wa kutafuta.
Na ni shida ilikusukuma huko.
Sasa shida imenisukuma huko. Hata kama ndio tungeongea ama labda ningemchunguza, lakini sasa imekuwa ni force ile ikanibidi niende.
Mm. Yes. Yes.
Tulipoanza kuishi, tukaendelea hivyo, ndio hiyo tukaanza kupata watoto.
Mm.
Mwingine tena naenda pale hata kwa inaitwanga huko Catholic. Sasa wakati mwingine tunakaa pale chini tunaomba.
Mm.
Tunaitwa maskini kwa sababu tuko pale tunangoja wale masisters wanatupea.
Mm. Mm. Yeah.
Nilikuwa ninaona wacha nivumilie nikae na huyu mwanaume, siku moja Mungu atanijalia.
Atakuonekania.
Watu huanza chini na wakati mwingine watu barikiwa.
Mm. Kweli kabisa.
Ikawa tumeendelea hivyo, sasa ikafika mahali tukaona kulingana na ile hali yenye iko, ye mwenyewe akaniambia ni vizuri nitafute pesa ufanye kitu, kwa sababu hata yeye alikuwa anasumbuliwa na vibarua.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Alafu wakati alipopata pesa akaniambia kuna pesa fulani na ngoja tu nikipata tu hivi, nataka uanze biashara, uuze chochote hata kama ni makaa.
Mm. Na kufungulia ka biashara. Mm.
Na mimi pia niliona makaa ni mzuri, bei pia wakati huo ilikuwa mzuri.
Mm. Mm.
Nikaamua nikaenda, akanianzishia makaa gunia 3.
Mm.
Nikaanza kuuza, nikatafuta mahali tu nikaanza kuuza.
Yes.
Nilipoanza kuuza, nikauza na pia ikakuwa mzuri. Mungu alinijalia mkono ilikuwa mzuri.
Mm. Ilikukubali.
Ilinikubali.
Mm.
Ilinikubali kabisa.
Mm.
Juu wakati nilitoka kwangu nilikuwa nimetoka ya kwamba nitafute mahali naweza pata tu shilingi 50 peke yake at least ya kusaidia nyumba.
Yes.
Sijaenda kutafuta mingi.
Kweli.
Sasa singe compare na wale wenye wanauza. Mimi nilikuwa naweka mzuri ili nipate pesa yangu kidogo nirudi nyumbani.
Mm.
Bora nimepata hiyo nini?
Yes, hiyo 50 yako.
50 yangu.
Mm.
Kuendelea hivyo hivyo, kuna siku fulani nilitoka kazi kurudi jioni. Akaniambia hebu kaa chini tuongee bwana yangu.
Mume wako sasa. Yes.
Tukaketi chini. Sasa imeshasonga, msichana anaelekea 16.
Msichana wako wa kwanza.
Huyu wa kwanza.
Yes.
Akaniambia unajua huyu mtoto amekuwa akisema anasikia kama anaumwanga sana, kuna maumivu saidi yake moja ya mbavu.
Mm.
Na kulingana na hiyo maumivu ilipata kama hata msichana alishawahi niambia. Akaniambia asikiangi kama anasikianga kama side moja ya mbavu yake huwa inamuuma, na ikishamuuma inafura na inarudi inatulia kidogo tena inaanza.
Ya mbavu yake. Mm. Mm. Mm.
Sasa kulingana na vile mzee pia tukakaa kwa meza kama familia tukaongea, akasema kuna daktari fulani namjua anafanya kazi pale Kijabe, nataka nimpeleke pale Kijabe ili atibiwe.
Mm. Mm.
Niliongea na huyo daktari na ni daktari ambaye niliwahi kumfanyia kazi, alikuwa fundi wa rangi, nilimpakia rangi.
Aangaliwe. Mm.
Daktari alikuwa fundi wa rangi.
Sasa Anita, hapana bwanangu.
Mhm. Oh,
So alikuwa amemfanyia kazi.
amefanyia kazi.
Lakini sasa unajua hizi zote ni porojo. Sasa hii siwezi, nilirudi nikajua siwezi amini.
Eh, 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 eh. Ilikuwa ni mambo mengine.
Yeah.
Mhm.
Sasa ikafika mahali tukaongea, akasema amepigia daktari, ameongea na daktari na daktari amekubali, amesema ampeleke pale Kijabe ili ahudumiwe.
Mhm.
Na nikamuuliza mbona si Kenyatta?
Ahudumiwe. Mhm.
Akasema hapana, Kenyatta sina mtu mwenye namjua pale.
Anamjua huyo. Mhm.
Kijabe iko sawa, matibabu yake ni mzuri, na hata vile ninajua huyu, najua anaweza tutetea kwa sababu at least achukue pesa kidogo.
Iko sawa. Mhm. Yes.
Pesa hii kukua na kazi, wakati hiyo ni mtu wa jua kali, wakati mwingine anakosa.
Mhm. Mhm.
Ikanibidi niende pale kwa biashara yangu ya makaa, nikatoa stock ya gunia 10.
Mhm.
Nilianza vizuri sana Tina. Ilifika nikiongea hivi najua kuna wale wananijua hata sasa hivi wanasikiza radio na wanajua ni pale kwa reli niliuza makaa, niliuza vizuri.
Uliuza makaa.
Nilikuwa naitisha lori na inakuja. Sasa wakati nilipotoa gunia 10, nikatafuta pesa, nilikuwa nataka 10,000 kwa sababu pesa inatakikana pale Kijabe, hana pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunashirikiana kama familia, tunasikizana chochote tunataka kuongea, tunakaa kwa meza tunaongea kama familia.
Mhm. Mhm.
Nikatoa 10,000, nikaenda kwa chama, nikakopa shilingi 6,000. Hata wale wamama wakasema nitapatia tu Karo pesa kwa sababu mtoto wake ni mgonjwa, niliwaelezea.
Mhm. Ni mgonjwa. Mhm.
Nikapeana hiyo pesa. Walipotoka wakienda Kijabe, kumbe hizi siku zote mimi ndio ninashinda nje, ninakaa pale nikirudi, sijajua ni nini inaendelea. Kumbe wakati nilikuwa nikitoka nikienda biashara yangu huko asubuhi, ninamwachia tu msichana anageuza bibi yake analala nayo.
Mhm. Mhm.
Analala nayo. Analala nayo hivyo hivyo. Ikafika mahali mimba imetokea. Sasa hii ugonjwa yenye nilikuwa naletewa haikuwa ugonjwa, ilikuwa ni mimba, lakini ameshakaa chini na huyu mtoto wakaongea na yeye, na kenye amesema ndio huyu mtoto anasema.
We,
Ama kitambo mtoto akuja aniambie.
hebu ngoja. Mlikuwa mmejaliwa watoto wangapi na yeye?
Watoto 6.
Watoto sita, saba.
Watoto 7.
Na huyu ndiye alikuwa wa kwanza.
Pole kwa sababu unajua ilifika mahali nimejaribu kutoa huyu kwa hesabu mpaka nikarudi nikazoea ni watoto 6 ni 7.
Mm. Saba. Huyu ndiye alikuwa wa kwanza.
Huyu ndio wa kwanza.
Na ni mtoto wake wa damu. Mtoto wake.
Mtoto wake. Sasa ikafika mahali nikiendelea sasa niseme tu yani sorry, kuna mahali at least utanikumbusha sijui nilifika wapi.
No, kuna mahali ambapo unasema kwamba ulikuja kugundua kuwa huu ugonjwa ambao walikuwa wanapeleka Kijabe haikuwa ugonjwa, ilikuwa ni ujauzito.
Basi nikagundua si ugonjwa, ni ujauzito.
Mm.
Na hiyo pesa nikapeana, akasema naenda Kijabe pale, wanaenda matibabu.
Mm. Mm.
Sasa mtoto ni mkubwa, ni mtu tunaongea naye, hata yeye akikuja ananiambia hii na hii na hii.
Mm. Mm.
Si ati alikuwa ananificha, na nikaona pia Kijabe hatuwezi enda sisi wote kwa sababu mzee hana kazi.
Mm. Na wewe uko busy.
Mimi niko kwa biashara, familia iko, watoto wako.
Na huyu ni babake, baba na mtoto wanaenda hospitali.
Aya, baba yake waende hospitali, wakirudi pia ninauliza huyu mmetembeaje, mmetembeaje?
Mm. Mm.
Tunaongea kama familia.
Mm.
Kumbe alikuwa ameshapanga mtoto, kumpanga vizuri sana. Na kenye wanasema ni maneno moja, kenye huyu mtoto amesema ndio baba amesema, kumaanisha baba ndiye anampanga.
Oh dear. Amefanya coaching.
Baba ndiye anampanga na mkochi vizuri sana.
Mm. Mm.
Sasa ikafika mahali vile walikuwa natoka wakienda Kijabe, kumbe haikukuwa Kijabe.
Mm. Na what I would like, ningependa kujua, Karo, ulijuaje?
Nitakukujia.
Haya, ninakungoja.
Haikukuwa Kijabe, walikuwa wanaenda Naivasha.
Mhm.
Wakati wanaenda Naivasha, wanakata lodging, wanalala pale wakitafuta mahali pa kutoa mimba.
Na mtoto wake, Mungu wangu.
Sasa ikawa imeendelea hivyo, hata hizo siku zote tulijuanga ni Kijabe, sio Kijabe, ni Naivasha.
Mm. Naivasha.
Wakaenda wakatafuta.
Kijabe walienda muda gani?
Hawakuenda, eh?
Walienda mara ngapi Kijabe?
Kijabe ilikuwa ni ya kudanganya.
No, nasema tu walienda mara ngapi Kijabe?
Kijabe walienda ikafika mpaka mahali sasa msichana akagonjeka, akagonjeka, akapewa madawa zingine akakuja nazo, nikaambiwa hizo ndio madawa za kumtibu, kumbe ni zile alikuwa na meza labda hiyo mimba itoke, ya kutoa hiyo mimba.
Za kuavya mimba. Mm, mm,
Sasa ikafika kuna masiku alikuwa mgonjwa mpaka hata tulali usiku, tunakesha mpaka asubuhi, nikimpatia madawa anatupa zingine, hata anatupa chini juu amemeza mpaka amechanganyikiwa.
mm, mm, mm,
Ikafika mahali sasa
Mm.
Ikafika mahali sasa amenini, amezidiwa.
Mm.
Akizidiwa, baba anasema hebu acha nimpigie daktari, tumekaa tu, wacha nimpigie daktari nimuulize tufanye aje, kwa sababu huu mtoto amezidiwa sana.
Mm. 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 Mm.
Kweli anampigia tukiwa naye, anamuuliza tufanye aje, amezidiwa, zile madawa ulinipatia jana haijampeleka vizuri.
Mm.
Mi ninajua ni ule daktari wa Kijabe, kumbe sio wa Kijabe, ni wa Naivasha, ule wa mimba, wa kutoa mimba.
Mm.
Huyu anamuongelesha na anamwambia mrudishe.
Mm.
Akitulia kidogo anarudishwa huko, wanaenda Naivasha.
Yes. Mm.
Kuna siku fulani sasa wakarudi.
Mm.
Kurudi nilikuwa nimeenda kibarua pale, nikafungua kazi, kukaa kidogo, kuna shemeji yangu fulani akakuja kuniona na akanikosa kwa nyumba.
Mm. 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 Mm.
Lakini akampata msichana analia, analia kabisa.
Yes. Mm.
Akaniambia, anti, nimeenda kwa nyumba na ule msichana wako leo analia.
Mm.
Ile kitu ni kama imemzidi.
Mm.
Nikafunga tu jua kali, hata niliwacha tu mtu singeweza kufunga vizuri.
Mm. Yes.
Ili nikimbie nione kunaenda aje, labda si kuzuri.
Kunaendaje nyumbani? Yes.
Kufika pale nikapata hiyo kilio chake imetulia na hata hayuko kwa nyumba, ameenda choo.
Mm.
Sasa wakati nikapata ni kama nyumba imepanguzwa, imepigwa dasta, lakini hakuna dalili yoyote. Nikadhani ni maji tu ilikuwa imemwagika. Aliporudi kutoka choo, akarudi tu kama amesema anasikia ile maumivu imetulia kidogo, imepunguka.
Imepunguka. Mm.
Kumbe wakati hiyo hiyo mimba ilitoka kama siko bado niko huko juu, baada ya kutolewa na ikawekwa kwa paper bag vizuri.
Mm. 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 Mm.
Bwanangu ambaye ni baba yake alikuwa karibu sana, na akachukua hiyo kitu vile ilikuwa imetolewa, akatoa, ikatolewa na dirisha ili watu wa kwa mlango huku mbele wasione, kwa sababu najua pale tunaishi karibu.
Mm. Wasione. Mm.
Ikatolewa na nyuma ya dirisha na akachukua akaenda nayo, yeye ndiye alienda kutupa.
Mm.
Sasa vile nilikuwa nakuja, nilikuja kama kibarua imekamilika.
Kila kitu iko sawa. Wacha tupate break, Caroline. Tunakuja tena. Ikiwa ni jana tunapata kuzungumza naye Caroline Achieng ambaye anatusimulia stori ya maisha yake. We, na ni mambo ameyapitia. So mchezo hata kidogo. It is not a joke na so machache mami. Karibu tena Caroline. Ukasema kwamba umefika kwa nyumba, umepata ndio wamemaliza shughuli, imeoshwa vizuri sana,
Hata hakuna dalili.
hata kuna dalili.
Ndio.
So ulijisikiaje? Ulionaje? Ama ulikuja ukajuaje ukweli huo?
Sikukuwa nimenotice wakati hiyo.
Wewe umechoka sasa, umetoka kwa makaa.
Nimechoka lakini nimekuja mbio ili nijue ugonjwa inaendeleaje, lakini nikapata maumivu imetulia.
Mm, imepungua.
Ikanibidi baadaye nirudi kazini mwangu.
Mm. Na hukusikia au kuona chochote dhana yoyote ile
Hata sikujua, haikukuwa hata kidogo. Hata kidogo, hata kidogo.
kabisa kabisa? My goodness.
Haikuwa na dalili yoyote ama ya kuonyesha nini. Sisi tuliishi vizuri mpaka hata majirani wanasema mnaishi na amani, mnaishi vizuri sana.
Mm, mm.
Huyu bwana wako ni mtu mzuri.
Ni mzuri sana.
Kwa hivyo ilikuwa ni hivyo.
Mm,
Baada ya hapo ndio ikafika mahali sasa, baada ya hii kitu hii mimba kutolewa,
mm,
ikachukua miezi kama miwili.
mm.
Siku fulani akanipigia simu akaniambia, bwana wangu sasa akaniambia, ambia fulani akuje town, ule daktari alikuwa amenipigia.
Nani mume? Mm, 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 mm.
Huyo daktari alisema atapatikana tu leo jioni. Kwa hivyo mpatie pesa akuje hapa town pale Kencom nimchukue tukiendanga juu sitarudi huko. Na
Walikuwa naenda tena Kijabe.
inafaa arudishwe treatment kwa sababu wakati hii ugonjwa ilipojulikana sasa wakaanza kusema huyu ni mgonjwa, ni mgonjwa, kuenda kupimwa pale, result yenye walirudi nayo walisema huyu msichana imepatikana ako na growth na hiyo growth yake inataka kukua cancer, ni ile growth inataka kuwa cancer.
Mm, mm, mm. Cancerous.
Sasa mi nilikuwa ninatoa pesa nikijua mtoto wangu ni mgonjwa, hiyo ndio imepatikana.
Hey,
Hata wakati mwingine ananiambia ni hiyo. Hata mtoto wakati mwingine ananiambia nasikia ninaumwa na hapa, ili wako karibu kutoka kwenda.
story ndio story iingie vizuri.
Sasa anajaribu kuniingie vizuri ili nijue kweli maumivu iko.
My God.
Baada ya hiyo miezi miwili, vile alisema nikapeana fare, mtoto akakuja town, akampata town Kencom.
Mm,
Wakarudi pale. Walirudi pale hiyo Naivasha walikuwa wanaita Kijabe.
mm,
Mi nikajua wameenda Kijabe pale, kumbe walienda Naivasha. Akakata lodging tena.
Kukata lodging, unajua kulingana na ile hali, hiyo mimba karibu imuue huyo msichana, haikuwa mzuri.
Mm.
Aligonjeka mbaya sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa kando na hiyo, kwenda kukata hiyo lodging ili ni kama tena alikuwa anamtaka. Si hata ni kama alikata lodging alikuwa anamtaka tena. Sasa ni kama ule akaona hapana, hii kulingana na ile kitu alipitia, akaona amesense danger.
Mm.
Akajaribu kukataa, siku hiyo sijui kulienda aje, akakimbia nje. Akaokolewa na vijana wengine, nasikia walikuwa wametoka huko Kakamega, walikuja sport, walikuwa hapo Naivasha town.
Mm. Mm. Mm.
Haya, wakarudi wakaongea, wakatuliza hiyo maneno ikaisha.
Mm.
Hata kuna wakati nimeletewa manguo kwa nyumba, ma t-shirts, siku fulani msichana alitangulia kurudi, baba alibaki nyuma, akasema hizi t-shirt nimekuja nazo, angalia yenye inakutosha, yenye imebaki unaweza patia watoto.
Mm.
Kumbe hizo t-shirt alikuwa amenunuliwa kwa sababu ni watu wameshazoeana, wamejuana. Na msichana akamwambia usiponinunulia zile manguo za Garissa leo hakuna. Sasa kwa sababu alinunua ma t-shirts, akarushiwa hizo ma t-shirt zake.
Ah. Ah.
Akakuja nayo polepole akajifanya sasa ndiye amezinunua. Kumbe ilikuwa ni t-shirt yenye iko na lengo lake ama iko na maneno yake. Sasa kuna siku fulani tena, kwa sababu mi sipatikani sana sana, baba anarudi wakati mwingine, wakati mwingine hana kazi yako kwa nyumba, anashinda pale na watoto, wanaongea yao yote.
Mm. Yes. Mm.
Kuna siku fulani baba akaniambia inafaa tena fulani apelekwe kwa sababu anafanyiwanga chemotherapy. Anawekwa kwa stima, sijui ndio radiotherapy, sijui ndio chemotherapy.
Hey,
Sasa inafaa rudishwe aende angaliwe hiyo kitu imefika wapi, wanarudi Kijabe.
Kijabe
Tena wakatoka, nikatafuta pesa tena, nikapeana yenye iko, wakatoka wakaenda. Kuenda pale, kufika pale mahali walikuwa wanaenda, wakakosana huko, sijui vile kulienda. Msichana akarushwa kwa forest huko Naivasha usiku wa manane na babake.
na babake
Sasa baada ya kurushwa huko,
huko mahali ulikuwa umeenda kwa chemotherapy.
akarushwa huko.
Hey, Mwenyezi Mungu.
Sasa baadaye baada ya kurushwa ikawa ni kama hawakusikizana.
Mm.
Unajua hapo ka ukweli wa mambo vile ilienda ikafika mahali alirushwa pale, labda singeweza kupata habari kamili.
Mm. Kujua, kupata habari kamili.
Na baada ya kumrusha, alilala pale pale tu Naivasha town.
Mm.
Kufika asubuhi akaanza kutembea kwa hizo mahoteli penye walikuwa wakienda, wakikula, wakikunywa chai ndio wanaenda kukata lodging.
Mm. Mm.
Kufika pale akajaribu kumwangalia asubuhi kwa hizo mahoteli kama inaweza kuwa alifaulu akakufa ama hakufaulu akakufa. Sasa kuendelea kumwangalia akamwona kwa hoteli fulani, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kijiji yao.
Mm. Kijiji yao.
Ndio kumuona akasimama na akarudi nyuma, alimuona na wababa wengine akikunywa chai. Sasa baadaye vile alimuona tu na vijana wengine hapo akikaa na anakunywa chai, msichana hakumuongelesha. Na baadaye akapanda tu gari na akarudi nyumbani. Baba sasa vile alirudi nyumbani, ujue saa hiyo Tina ni treatment ile ya usiku, kwa sababu daktari anafanya Kenyatta, ataonwa usiku, inabidi tu aende hospitali hiyo usiku wapate warudi asubuhi.
Yeah. Mm. Atapata nafasi usiku.
Sasa aliporudi nyumbani, kufika pale akanipata kama ndio najitayarisha niende kazini.
Mm.
Na kuingia tu kufungua mlango hivyo, na akasema nimejaribu sana, nimechoka. Nimechoka, nimechoka, hata kama ni pesa nimeshatumia, nimechoka. Fanya, nikauliza ni nini mbaya?
Ni nini? Nini imetokea? Ulitoka hapa na mtoto umempeleka chemotherapy.
Akaniambia
Umerudi sasa umechoka.
umechoka na ako peke yake.
Kumeendaje huko?
Nikamuuliza ni nini mbaya, nini imefanyika?
Mm.
Akaniambia jana vile tulitoka hapa jana jioni tukienda Kijabe, kufika pale tukapanga line kungoja kuona daktari.
Mm. Mm. Mm.
Tulipopanga line kungoja kuona daktari, kukaa kidogo hivi, nikaamka nikaenda choo kujisaidia.
Mm.
Kurudi nikapata Sherila yuko. Sherila yuko. Na nikauliza wale wamama tulikuwa na wao kwa line walikuwa na watoto, nikauliza kuna msichana nimemwacha hapa nikienda choo, ameenda wapi?
Mm.
Na wao wamama wakaniambia, oh, huyo msichana tumemwona ametoka hivi na ameenda na vijana wengine. Kuna vijana walikuwa wamekaa pale wameenda na wao vijana.
Wameenda na hao vijana.
Sasa mimi nimechoka, hata kama naenda kuolewa ama naenda wapi po, wacha aende, nimechoka.
Mm.
Sasa nikashindwa tena nitafanya nini?
Hii ni mambo gani tena?
Lakini nikamwambia wewe ndio ulitoka na huyo mtoto hapa. Si wewe ndio ulitoka naye?
Mrudishe. Mm.
Rudi tu uende umwangalie, kwa sababu mimi hakuna mahali nitamwangalia.
Kijabe mimi sijawahi enda. Sijui hata Kijabe iko wapi.
Yes. Mm.
Wewe ndio ulienda naye. Wewe rudi tu uende umtafute mali yako urudi naye.
Umrudishe.
Nikatoka nikaenda biashara, lakini sasa niko na wasiwasi, sina amani.
Mm.
Kukaa ilikuwa ni kitu saa 2, alirudi saa 2 asubuhi, saa 2:30. Kufika kitu kama saa 5 ikielekea saa 6, mtu ananipigia simu, ananisalimia, habari mzuri, wewe ndio mama fulani eh.
Mm.
Na fulani tuko naye hapa, lakini tuko Naivasha.
Mm.
Hapo sasa nikaanza kusema inakuwaje Naivasha na wanaendanga Kijabe.
Ukashangaa na walikuwa wameenda Kijabe.
Tuko Naivasha na tuko naye, lakini usizumbuke mama.
Mm.
Wacha tu najua vile hali iko, wacha tu mimi nitampatia pesa, nitamweka kwa gari akuje.
Mm.
Lakini sasa nikashindwa, mbona huyu ameenda Naivasha, ametoka aje kwa line akaenda Naivasha? Sasa unajua wakati mwingine ninakosoa mtoto alifanya makosa, wakati mwingine nashindwa, na alipatikanaje Naivasha?
Naivasha.
Kukaa kidogo, mzee akakuja mahali nilikuwa ninafanya hiyo kazi yangu.
Mm.
Nikamwambia fulani, nimepigiwa simu saa hii, amepatikana Naivasha.
Mm. Mm.
Lakini nimeambiwa anawekwa kwa gari anakuja.
Anakuja.
Sasa mimi sijui vile atafika, wewe ndio unajua. Vile alisikia tu hivyo hivyo haraka haraka na akatoka tu vile alitoka hapo, akaenda mpaka town. Kwa zile magari pale kwa stage mahali huwa wanajua wanashukanga.
Za Naivasha.
Ameenda kumngojea. Alimngojea, kuenda kumngojea hata sijui msichana alishafika, akapata msichana amefika, kuna mtu alikuwa hapo sijui alikuwa anamsaidia na simu anipigie. Huyo mtu kumuona akamwambia tu, akaambia msichana nipatie tu simu yangu mimi niende. Akatoka tu hivyo akaenda, kumaanisha kuna kitu labda aliambiwa kuhusu huyu baba.
Mm.
Msichana akaniambia wacha tu nikuje, kuna mambo mengi nitakuambia nikikuja.
Yes.
Alipokuja, sasa hapo ndio nilipata habari kamili. Akaniambia sisi hatuendangi, wacha tu nikuambie ukweli, sisi hatuendangi Kijabe, tunaendanga Naivasha.
Alikupatia taarifa.
Na tukienda Naivasha, hata wakati ile nilikuwa mgonjwa, ilikuwa ni mimba nilikuwa nayo, na tukatoa, na ilitoka kama huko kazini huko, nikaweka kwa paper bag na nikatoa na dirisha, na baba akachukua akaenda akatupa.
Mm. Mm.
Nikamuuliza mimba ilikuwa ya nani? Akaniambia mimba ilikuwa ni ya baba.
Ya baba.
Na wakati walikuwa natoka wanaenda Kijabe, walikuwa naenda Naivasha kutafuta mahali pa kutoa hiyo mimba. Nikamuuliza na alifanya hiyo hivyo mara ngapi? Lakini akajaribu kukataa ni mara moja, na nikajua si mara moja. Si mara moja hata kidogo. Sasa hapo ndiye aliniambia kila kitu kenye ilifanyika.
Alikwambiaje?
Akaniambia vile wanaendanga Naivasha huko.
Mm, mm.
Walikuwa wanaenda kutafuta mahali pa kutoa mimba, na pia lodging huyu mtu anakata, wanalala huko, wanarudi.
Mm, mm, mm. Yes. Wanalala. Mm.
Lakini mimi nilikuwa nikidanganywa siku zote nikiambiwa ni Kijabe na sio Kijabe.
Wanaenda Kijabe, ako na kansa.
Baba alisema asiseme.
Mm.
Hiyo kansa naye ilikuwa imewekwa tu ili nifunikwe nayo nisijue kenye naendelea.
Sasa ulifanyaje baada ya kujua huku ukweli?
Nilipojua ukweli haikukuwa jambo rahisi sana Tina.
Mm.
Ni ngumu sana kwa sababu kitu ya kwanza ilikuwa ni mawazo nilikuwa nayo.
Naweza imagine. Mm.
Sasa sijui nifanye aje, niite watu niongee na wao, nifanye nini, na nikiita watu hata bado haitanisaidia.
Kweli kabisa.
Nikatafuta njia nitafanya aje.
Mm.
Kitu ikaniambia ebu ngoja huyu mwanaume pia kirudi, mkalishe chini, ongea na yeye, umuulize.
Umuulize. Mm. Mm.
Alirudi na nikamkalisha chini.
Mm.
Nikamwambia kuna jambo fulani fulani ameniambia, na ninataka tu niambie ukweli, ukweli, ukweli.
Mm. Ukweli wa mambo. Mm.
Unaona hizi manyumba zote ziko na siri zao, but hata kama ziko na siri huwa zinafunikwa.
Kweli kabisa. Mm.
Sasa nataka tu niambie ukweli kabisa, usinifishe, ili tufunike.
Mm. Mm.
Kama ni ukweli hii maneno tufunike, ibaki ni maneno ya nyumba yetu.
Mm.
Na wakati nilimuuliza hivyo, ilifika mahali alikubali ni ukweli.
Mm. Akakwambiaje?
Akasema yeye ni shetani tu ilikuwa inamfanya hivyo, ni shetani tu, hawezi sema hata jui ni nini ilikuwa inamfanya, ni shetani. Nimsamehe ili tufunike hii maneno iishe. Lakini sasa wakati nilipogundua hiyo maneno ilikuwa hivyo, kumbe ni ukweli kabisa.
Kwamba ilikuwa kumbe ilikuwa ni ukweli, ila ukimwambia mfunike ulikuwa unamtega tu ndo ujue ukweli wa mambo.
Nilikuwa namtega nijue ukweli ili nibaki kama afikirie tutaifunika iwe ni maneno ya familia.
Yes, ndio uamuzi wowote ule utafanya utakuwa umejua kwamba ni ukweli.
Lakini ni ukweli ili nisiende na maneno ya uongo.
Yes, ya uongo.
Alikubali.
Mm.
Akasema nimsamehe, tufunike tu hii maneno ni shetani ili tuendelee kuishi.
Ni shetani. Mm.
Hapo sasa Tina ndio ilifika mahali hatungeweza kuishi tena. Hapo ndio nilibadilika.
Mm.
Nilibadilika kabisa.
Utabadilika.
Ikafika mahali ile mawazo niko nayo, ile pressure niko nayo, ile tension niko nayo, hata siwezi pumua, silali. Nikiangalia TV hivi hata sioni ni nini iko kwa TV, hata ukiniuliza siwezi jua. Niko na depression imenishika tayari. Nikiwa kwa kitanda naweza lala hata nikae kwa kitanda mpaka saa 7 lakini silali hata saa 7 mchana.
Ulali.
Ikafika mahali hii kitu inanichimba, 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 nikaona nitakufa. Nikiendelea kukaa kwa nyumba hivi mpaka saa 7 kwa kitanda nitakufa. Alafu ikafika mahali kitu kaniambia sasa hapa ni vizuri utoke nje, kwa sababu ukiendelea kukaa utakufa kwa kitanda.
Utakufa kwa kitanda.
Nikaamua sasa, nikaanza kuchukua kiti, ninatoka ninakaa nje.
Sasa hata ukawacha hata kazi uende.
Kazi siendi, kazi mambo ya kazi nimeachana nayo kabisa, siendi. Sasa ikafika mahali ninachukua kiti, ninatoka asubuhi sana saa 1, ninakaa nje kwa sababu ilifika mahali sitaki kumuona. Na hata ukiniuliza amevaa nini siwezi kukuambia kwa sababu hata akitoka kwa mlango afungue tu mlango hivi, nitaona mguu, kiatu itanionyesha ni yeye. Kiatu tu nikiona kiatu nitajua ni yeye, alafu maneno itakuwa imeisha. Siwezi muangalia kutokea kiatu kupanda mpaka juu yake. Hata ukiniuliza alivaa nini siwezi sema. Juu sikutaka kumuona tu na macho yangu hiyo nilitoka kabisa. Nikaanza kukesha nje, ninachukua kiti na kesha nje, nakaa nje mpaka saa 2. Ndio ninarudi kwa nyumba. Wakati hiyo niko na mimba, mimba ni miezi 7 na nusu. Sasa sijui nitafanya aje, sijui nitakufa, sijui. Ilifika mahali hata ninawaza nasema sasa nikienda hata hospitali kujifungua, ile uchungu yenye niko nayo ni zaidi ya kujifungua. Sasa ikijiongeza na ile, nitakufa ama nitarudi. Nashukuru Mungu nilirudi niko. Labda singeweza kufika hapa.
Ni kweli ungeweza kufika hapa.
Sasa hapo ndio wakati sasa niko pale nje, wameshajua ninawajua. Kila mtu amesema yake, kila mtu amesema yake.
Unawajua, umewatambua sasa.
Akaanza tena vile niko nje, ameanza kuongea na huyu mtoto hapa ndani. Sasa wanatengeneza vile anaweza toa huyu msichana ampeleke kwa kijana mwingine alikuwa rafiki yake aende aolewe. Kuna siku fulani nikitoka nje nikiingia kwa nyumba, ninapata kama namwambia ebu fanya haraka unipeleke kwa chemistry mahali nilikutuma dawa na hukuleta change. Tuende niende nisikie huyo nani, huyo mwenye alichukua pesa anasema nini. Ama ulipewa change na wewe ndio hukurudisha. Kumbe ni plan ile tena wameshapanga, anapelekwa kwa kijana rafiki yake akaolewe ili tufunike hii maneno, ili hii maneno iishe, ili tuendelee tu kuishi.
Akaolewe. Iishe. Bado wanakupanga.
Bado wananipanga. Kutoka kuenda, wakaenda wakarudi. Nimekaa, nimeketi. Na wakati waliporudi tu hivi, akaambia msichana, akakuja kama anajifanya ni mkali. Walishaongea wakapangana. Akamwambia sitaki kukuona kwa hii nyumba. Toka, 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 chukua vitu zako na utoke uende. Uende kabisa, siwezi kukutuma na pesa yangu, uende uniletee dawa, alafu nikikutuma unaenda unachukua pesa yangu na ulinirudishia, unakuja na kesi nyingine tofauti. Toka uende, chukua manguo zako utoke uende.
Toka haraka sasa ni mkali, wanafanya acting hapo sasa.
Haraka. Na nikamwambia acting, nikamwambia utatoka bila kuniambia unaenda wapi. Hii nyumba ni mimi ndio niko.
Yes.
Hata huyu unaona huyu mbaba, mimi ndio nilimjua kabla hujamjua.
Yes.
Unaenda wapi? Lazima uniambie. Na nikijaribu kuambia msichana kuuliza unaenda wapi, baba ananizuia mdomo nisiongee. Nikitaka kuongea baba ananizuia mdomo nisiongee, nisiulize msichana mahali anaenda, msichana aendelee kutoa manguo.
Wacha tupate break. It is quite a story. Ni story ya kushtua, kushangaza, kutamausha sana.
Sasa baadaye vile walirudi, nikauliza walikuwa wameenda wapi, mzee akanizuia, hakutaka nisiongee, nisiulize huyo msichana achukue tu vitu aondoke.
Alikuwa na kufunga mdomo usiongee. Yes. Aondoke.
Nikizidi kumuuliza kumuuliza, juu anajaribu kunizuia na ninaongea.
Bado wanakupanga tu.
Alafu mzee akanishika akanipiga. Yule alinipiga akaniingiza chini ya meza, kulikuwa na meza hapo, akaanza kuninyonga. Wakati hiyo na nilikuwa na mimba miezi 7 inaelekea 8. Alininyonga huyu msichana kuona hii maneno imeanza hivyo, vile vita imeanza kabla watu wajatoka kwa plot nje, na akatoka mbio polepole haraka na akakimbia na akaenda.
Yes. Yes.
Nikapigwa nikanyongwa mpaka sasa ikafika mahali majirani yangu wa karibu hawangeweza kufika kwa sababu ya uoga.
Ile hali yenye iko, kwa sababu walijua hii nyumba ilikuwa na tension.
Yes.
Sasa wakashindwa matukio.
Kutokana na mambo ya matukio.
Sasa ikafika mahali wale tuniko na wao karibu waezi fika, wamesimama wakangoja wale wa mbali wakakuja, ndio wakaingia kwa nyumba, wakakuja wakaniokoa.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Jirani yangu fulani ndiye alimtoa mkono kwa shingo.
Mhm.
Hata ikamaliza wiki moja kama hiyo nguo yenye huyo jirani alivaa ya white ilikaa kwa macho yangu wiki moja kama haijai toka. Nikajua kweli kumbe macho inakwanga ni kamera. Ilikaa sana. Sasa baada hapo singeweza kuamka, singeweza kutembea. Nilikaa siku 3 kama sitembei, labda nikitembea natambaa na magoti kulingana na ile hali yenye ilikuwa.
Mhm. Mhm. Yale ambayo ulikuwa.
Baadaye sasa ikafika pia nimesha ripoti kwa mama wa kijiji.
Mhm. Yes.
Mama akasema ni vizuri lakini anaenda kila kitu.
Uliripoti vituko zote, akilala na mtoto wake, vita vya nyumbani.
Kila kitu watu walijua. Watu walijua, walishajua.
Yes, yes.
Kwa sababu tuko na tension, watu walishajua.
Walijua.
Mkuu wa kijiji akaniambia anaenda nyumbani na hii kesi hata akinipeleka akiniambia nipeleke kwa chief peke yangu sitaweza kwa sababu hii maneno ni mzito sana, inafaa awe ndani ndiye ashughulikie.
Mm. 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 Ni mzito sana. Mm. Mm.
Anakimbia nyumbani kidogo, akirudi anakuja kufuatilia hiyo maneno nisipeleke, anakuja.
Mm.
Nikajaribu kuvumilia kungoja, lakini hata nikingoja kukaa kidogo, mama fulani akaleta ripoti na akaambia jirani yangu, hakuniambia.
Mm.
Akasema msichana wa huyu mama fulani nilimuona pale mahali fulani na amepangiwa nyumba pale mahali nilimuona, nasikia amepangiwa nyumba na huyu bwana sasa amemuoa.
Mm. Bwana yupi?
Huyu sasa babake. Sasa tena ule mama mwenye aliambiwa akaniletea ripoti.
Mm.
Ule mama kijiji tayari amesharudi, ametoka nyumbani.
Alimtoa mtoto kwa nyumba, akaenda kumpangia mtoto wake.
Vile alikimbia hivyo akiwacha nikipigwa, alienda hivyo, sijui mahali walienda wakakutana, juu hata huyo mtoto hakukuwa na simu, lakini mahali walienda wakakutana, wakaongea, sikujua.
Ah.
Sasa baadaye kufuatilia, nikapata kumpangia nyumba, naye hakumpangia, lakini alimpeleka kwa rafiki yake, mubaba rafiki yake, na akamwambia huyu ni mtoto wa mjomba wangu, alitoka nyumbani Kisumu na alikuja kunisalimia na bibi yangu amtaki.
Mm. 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 Mm.
Sasa wacha akae na we hapa nikimtafutia fare kurudi Kisumu. Alipokaa pale akatafutiwa kazi kwa bureau, kazi ikapatikana bureau, na yeye ndiye akamsimamia huyu mtoto kama mjomba. Akaambia huyo mwenye alikuwa anataka mfanyikazi, alikuwa ni msichana alikuwa anampelekea mama yake. Akamwambia sasa huyu ni mtoto wa dadangu, nilitoka naye nyumbani na mama yake huwa anagonjeka, ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Sasa niliona nikuje na yeye atafute kazi ya nyumba afanye ili asaidie mama yake pale nyumbani.
Mm. Mm.
Na msichana akawekwa kazi, akaandikwa pale shilingi 4,000.
Mm.
Kufanya tu mwezi moja akapiga simu, akapigia huyo mdozi, akaambia mdozi, sasa
Mm. Mm.
tunataka kuenda nyumbani na Atieno kwa sababu mama yake amefariki, mama yake amekufa huko nyumbani.
Na mamake ni nani? Si ni wewe ama?
Ni mimi.
Yes.
Lakini sasa si wanapanga ule mdozi vile walikuwa wananipanga.
And sasa walikuua sasa.
Waliniua.
Yes.
Sasa baada ya kuniua ndio hiyo, mdozi akapeana pesa, ni mwisho wa mwezi, akampea na kashopping kidogo ili aende nyumbani afike salama.
Mm. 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 Asaidike
Akatoka nyumbani akakuja pale Kibera tu Makina, ako hapo. Hapo ndio akarudi nayo pale tu kwa ule marafiki pale kwa mazishi ya mama yake.
kwa mazishi ya mama yake.
Hapo ndio walikula hiyo pesa tayari. Wakati hiyo mama kijiji anafuatilia hii kesi, anafuatilia hii kesi mpaka imefika mahali tunaenda pale DC sasa tumepelekwa kwa chief. Na akaniambia, mama, bwanako anapanga mdomo yenye usipofikiria vizuri hii kesi hata hutaweza.
Mm. Mama kijiji anakuambia.
Aliniambia, na ilipata kama niko na stress na nimekonda na niko na mtoto nimeshajifungua, hata kama siku bado niko na mtoto wa wiki moja na niko na kesi ile hata siwezi. Nilikuwa na bleed ile yenye mtu hajai bleed, mpaka hata nikiwa na mtoto saa zingine nashtukia alianguka na nimeanguka. Ikafika mahali tumepelekwa kwa chief. Kwanza kabla hatujapelekwa, mayouth wakakuja kwa nyumba, akachukuliwa, akapelekwa Olympic Police Station.
Mm. Yes. Mm.
Kupelekwa pale akaulizwa, akaambiwa atoe ile namba yenye huwa anatumia akiongea na ule msichana.
Mm.
Usipotoa unalala hapa urudi nyumbani. Na akatoa, akapeana.
Yes.
Wakati alipeana hiyo namba, Kuna jamaa fulani pale akampatia shilingi 350, akamwambia usirudi kwa nyumba.
Mm.
Hii tension yenye iko, usirudi kwa nyumba, enda ukodeshe mahali ulale, kesho tukutane na wewe huko kwa chief, usirudi kwa nyumba.
Mm.
Lakini alirudi kwa sababu baada ya kunipiga, kupigana ile mlango iliharibika. Sasa ikifika saa 7 usiku nasikia mguu, nashukuru Mungu usingizi ilipotea.
Anarudi tu anaingia kulala.
Nilikuwa nakaa tu nikiona hata iwe ni saa ngapi. Nikasikia, nikishasikia tu mguu kwa umbali ninajua ni yeye.
Mm. Ni yeye.
Ninaamka ninakaa kwa sababu nilikuwa naona labda akiniua ni vizuri aniue nikiona, lakini asiniue kama nimelala.
Mm. Mm. Mm.
Siku hiyo akakuja, kufika kesho asubuhi ndio tumeraukia pale DC kwa kesi. Kuna mama fulani pale polisi akaitisha namba ya msichana vile ilikuwa imechukuliwa pale Olympic.
Mm.
Akampigia msichana akamuuliza uko wapi? Kuna kesi ya wazazi wako hapa na nilikuwa nataka kuja ili tutatue hii maneno iishe.
Mm.
Msichana akasema hawezi kuja, hajui njia kwa sababu alishakuwa mkora. Akasema hajui njia, atapotea, ako mashambani huko hajui ni wapi. Na huyu akamwambia ama huna fare nikutumie fare tu ukuje. Akasema saa hii sitaweza kuja. Akamwambia wacha tu nikutumie, na akatumiwa pesa kwa simu yake, lakini ikahang juu haja register.
Mm.
Pesa ikarudi. Alafu huyu akamwambia kwa sababu huja register, nisaidie na namba ya mdozi wako nikutumie tu pesa, siku yoyote ukipata nafasi utakuja ili tuongee hata kama si leo.
Yes, uje. Mm.
Vile alisikia ni pesa kwa sababu ameshakuwa mkora, akakubali na akatuma namba ya mdozi. Sasa namba ya huyu mama vile ilitumwa ndio mama akaanza kufuatiliwa kuuliza ulipataje msichana?
Mm.
Mama akasema mi nilimpata kwa mkono wa mjomba wake anaitwa Juma.
Mjomba wake.
Juma ndiye alinipea msichana na alisema ni msichana wa dadake. Sasa huyu mama hata vile alisikia niko na simu akapewa aniongeleshe, alishindwa kabisa kenye anaweza sema, hakuamini. Lakini sasa wakati hii kesi ilikuwa inatatuliwa, nilikuwa pale pamoja na huyu mzee.
Mm.
Tulikuwa na yeye pale.
Mm.
Vile aliona tu msichana amepeana namba ya ule mdozi, alienda kwa mfuko na akazima simu kwa sababu alijua huyu mdozi atampigia saa hiyo.
Mm. Akajua atampigia,
Sasa anasema hata saa hii najaribu kumpigia Juma simu, ninapata na simu yake ni mteja.
hapatikani.
Ndio akaambiwa hata tuko na yeye hapa, tumpe simu ongee na yeye.
Mm.
Alikataa kuchukua simu. Aya, huyo mama akasema, unajua hata vile walirudi kutoka nyumbani ni siku 3, na alinipigia simu akaniambia wako stage, wako pale Kisumu stage na wamekosa fare. Tafadhali nimtumie shilingi 2000 ya kurudi, akifika atanirudishia. Na nilimtumia shilingi 2000 anipe pesa yangu. Sasa hapo hiyo maneno ikajulikana ni uwazi, ni ukweli kabisa.
Hali ikaharibika sasa.
Ikaribika kabisa. Ikawa imefika mahali inafaa atoe pesa iende ilete msichana pale Ngong ili tutatue hii kesi.
Mm. Mm.
Kabla hatujatoka, chifu mwenye alikuwa akamwambia fulani, hebu nisaidie na namba yako, na akachukua namba. Kwa sababu hata hiyo chifu ndio ilikuwa inafaa atatue hii maneno, lakini alikataa kuja kutatua, akasema hii kesi ni mzito sana yenye hata hajui atatatua aje.
Mm.
Baada ya kuchukua namba ya mzee wangu, ikawa mambo hazijaenda vizuri. Sasa nikingoja msichana aletwe, masiku zinaenda tu. Siku fulani nikauliza mama kijiji, ni nini mbaya, mbona sijapata nini?
Mm.
Akaniambia, sijui bwana wako hajaleta pesa ya kwenda kuweka mafuta ili polisi aende amchukue amlete.
Mm.
Siku hiyo kufika siku hiyo niliuliza, kufika jioni saa 10 nikapigiwa simu Tina. Nikaambiwa hata ndio tulikuwa tumepika tu ugali saa hiyo. Kuna mama fulani ndiye alikuwa ameleta simu, juu sikukuwa na simu yangu, alichukua karibu, akararua line, alisema hiyo ndio ninaharibu nayo jina yake.
Mm.
Sasa huyu mama akaniambia unatakikana DC saa hii, ule msichana wako ameshakuja ako DC.
Yes.
Ni kitu karibu baada ya siku 4. Na tukatoka saa hiyo, huyo mama akanibebea mtoto, tukaenda pale. Kufika pale DC mahali tunakaa na DC si mbali.
Mm.
Kufika pale nikaona ni saa 10 na kitu inaelekea na nusu na 29 inaelekea na nusu.
Mm. Mm.
Kufika hivi nikapata chief anajiandaa kutoka.
Yes.
Na akaniambia, akaanza kuwa mkali, akaniambia mama, mbona umekuja saa hii? Saa hii ni saa ngapi unakuja na msichana wako alikuja hapa kitambo saa 6 alikuwa hapa. Wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia chief, mimi saa hii ndio nimepigiwa simu, na hata baada ya kuambiwa hiyo, si unaona simu imepigwa, huyu amesema amepigiwa ni saa 10, saa 10:30 niko hapa.
Saa 10. Yes.
Nimekosa wapi? Akaniambia kaa huko kwa nyasi, kaa huko. Lakini unajua msichana wangu alikuwa amepewa kiti. Kaa huko kwa nyasi huko, ungoje huko. Nikarudi nikakaa kwa nyasi. Kukaa kidogo, kuna polisi fulani alikuwa ametuona mara ya kwanza tukienda pale.
Yes.
Akaniuliza, mama, ile kesi ya msichana yako imefika wapi?
Mhm.
Nikamwambia tumekuja, ako hata ako pale ndani.
Mhm.
Akasema acha niende nione huyu msichana wako tu na macho.
Mhm.
Kufika pale kwenda kuangalia msichana, chifu akampatia msichana na akarudi naye, akakuja nayo na akaniitisha, akaniambia tuende pale kwa ile room Pale kwa nini, kwa ile room ndogo ile pale mahali penye huwa wakishika mtu kwa makosa ndogo ndogo huwa anaweka.
Wanamweka pale.
Akaniambia nifuate twende tu huko. Sasa vile tulienda huko, chief alikuwa anataka njia ya kutoka. Hakutaka kutatua hii kesi. Kumaanisha kuna vile ilikuwa.
Wacha tupate break, tunarudi.
Kufika pale kwa hiyo room mahali tulipelekwa, nikaona chief anapanda gari. Anaingia kwa gari haraka anaenda nyumbani.
Anajiendea, amewaacha hapo.
Ametuacha hapo. Alafu sasa polisi hakuna kenye angetatua juu hata hii kesi hakujua vizuri inaendeleaje. Anajaribu tu kujifanya kuchapa msichana wangu, wewe ni mbaya.
Yes.
Tukaona ni kama hata tunaharibu saa.
Unaharibu wakati.
Kukaa kidogo tukitaka kutoka, mama wa kijiji huyo akakuja akasema yeye alikuwa kwa field na amejaribu kupigia bwana yangu simu yake haipatikani.
Hapatikani.
Sijui bwana wako ako na shida gani, mara ako kwa gari, mara amezima simu. Ikawa tumebaki hivyo, akasema wacha nione mtu mahali, mtu hapa tu mahali fulani hapa anakuja. Tukabaki kama tumesimama.
Ukajua wanakuchora hapa.
Nikaona nimechorwa. Alafu kuna polisi fulani alikuwa kwa gate akaniambia, mama, hii kesi yako mahali inaelekea hautaweza. Naona tu urudi nyumbani na mtoto, huyu mtoto ni mdogo. Urudi tu nyumbani saa hii ni usiku ni saa 1. Mungu hatakuacha.
Kweli.
Mungu atakusaidia. Beba tu mtoto mrudi nyumbani. Mwenye tulikuwa na yeye huyo mama akanibebea tu mtoto na tukarudi nyumbani. Tulienda hivyo, hata msichana tulimwacha tu hapo, si tukaenda. Baada ya hapo Tina, vile nilirudi nyumbani, nilisema huyu mwanaume sikai na yeye kwa sababu kenye amefanya si mzuri. Pale mbele ameenda akachafua karibu, sijui vile kulienda. Yeye alirudi kwa nyumba saa 7 ya usiku tu bila anakujanga hiyo saa 7. Na hapo ndio tulianzana na nikamwambia hatutaka, wewe chukua tu vitu zako polepole uende.
Pamoja.
Sasa nilikuwa nikimkumbusha kila asubuhi. Juu niliona nikimkumbusha akitoka asubuhi ninamwambia vile unaenda, chukua tu vitu zako usirudi.
Ulikuwa unamkumbusha nini? Uende.
Kwa sababu nilimwambia mimi nimetokwa na roho kwako kabisa. Kabisa kabisa, hakuna siku hata siku moja tunaweza rudiana na tuishi. Kwa sababu ile heshima nilikupea kwa kama bwana wangu, hata mahali nilikuwa nikifanya kazi nikiuza, nilitafutwa na wanaume ndio wengi, lakini heshima ile ya nyumba yangu nilipeana.
Kama baba ya watoto. Yes.
Lakini kulingana na ile kitendo umenitendea, ai, umenitoka roho, sikutaki kabisa, sikutaki kabisa katika. Hata ukipenda tafuta nyumba karibu na mimi, rent oa bibi ukae nayo.
Yes.
Sitapigana na huyu mwanamke. Bora tu watoto wangu, watoto wenye wako hapa wasilale njaa kama mnakula huko, lakini kwako nimetoka kabisa.
Yes.
Sasa ikawa tumeanza kufurutana, furutana, tunafurugana.
Kuvurugana tu.
Kuna hata siku ilifika nikamwambia sasa, chukua hii kisu uniue. Kwa sababu kuna wakati fulani, kuna habari niliona mama fulani aliuliwa Kawangware na bwana yake juu ya shilingi 50. Nikamwambia nataka uniue vile ule mama aliuliwa pale kwa TV. Nikampea kisu. Lakini sasa vile nilimpea kisu akaniambia, oh, mimi hata ukinipatia kisu utakuja kunipigia magoti hata ndio niende kwenu. Sasa vile kulingana vile alikuwa ananiongelesha hivyo, nikasikia uchungu sana.
Kufanya nini kwenyu?
Na ikabidi hata mimi nikachukua hiyo kisu nilimdunga mabega. Juu nilitaka asikie hiyo uchungu aniue.
Oh dear. Yeah. Oh my. Ilikuwa imefika hapo.
Sasa lakini ilifika mahali Mungu alishikilia, haikufanyika. Baadaye kesho yake akapigia ndugu yake simu na akaambia ndugu yake, unisaidie na shilingi 500 niende hospitali. Jana nilirudi late na nikakutana na wezi na wezi walinidunga mabega. Wakati alisema hivyo, ndugu yake alijua tu ni wezi, akamtumia shilingi 500. Sasa baadaye ndio hii story kuendelea, nilieleza ndugu yake ndiye akajua, oh, kumbe ndiye aliniomba 500 na anajifanya ati alidungwa na wezi. Sasa baadaye ikafika mahali niliona ni kifo iko. Kwa sababu ninamwambia atoke, atoki, anaenda anarudi, hatuongeangi, hatumuangaliangi, mimi hata sitaki kumjua ni nani.
Atoki.
Ikifika usiku mtu akiwa kwa kitanda, mwingine anakaa kwa kiti, hatuzimi stima.
Mnakaa na stranger.
Hiyo nyumba tulalangi. Juu unakaa na stranger hujui, na mwingine akiamuka, mwingine anaamka kwa sababu hujui akiamuka atachukua nini ama atafanya nini. Hivyo hivyo ikafika mahali akaanza kutoa manguo.
Anatoa polepole.
Anachukua zile manguo zenye watu walimjua nayo. Unajua kuna nguo yako labda mtu anakujuanga nayo. Anachukua hizo manguo zenye watu walimjua nayo, marafiki, watu, akawacha na akaanza kutoka na manguo zile zenye ajulikanangi nazo, zenye hata akitembea kwa umbali huwezi mtambua ni yeye.
Hajulikani nazo.
Akatoka nayo. Na nikasema kweli kama ni uongo, mbona anatoka na manguo zenye watu wamjuangi na hizi zenye watu walimjua nayo manguo zake mzuri alipenda, aliwacha zote.
Pole pole ikafika mahali akaanza kutoka, akaanza kutoka na akatoka hivyo kidogo kidogo, lakini anatoka kama anajificha.
Mm.
Ni kama alikuwa anazichukua usiku, anachukua usiku akificha, hata nisione akichukua manguo.
Ah, anahama polepole. Mm.
Alihama akaenda na tukagundua ameenda. Ikafika mahali nimesikia kuna fresh air imeingia kwa nyumba, kuna baridi ingine inaonyesha nyumba imeanza kubaki wazi.
Utulivu.
Lakini sasa usiku hatulali kwa sababu mlango iliharibika, ilivunjwa. Hatujui anaweza rudi, ameenda kupanga nini anarudi nayo.
Mm. Mm.
Sasa silali, silali, kuna jirani yangu pale tunaangaliana na yeye pia halali, akisikia hata mtu akisukuma mlango anauliza huyo ni nani. Ikaendelea hivyo, ikafika mahali ikasonga mwezi, siku ikaenda, wiki, mwezi, ikasonga hivyo hivyo. Ikafika mahali nikaanza kukua na nafuu, tukaanza kupata kweli alienda.
Mm. Alienda
Baada ya kuenda tukabaki, wacha tubaki, kama ni njaa, kama ni shida gani ituue, lakini tubaki hivyo. Sasa hapo ndio sasa nilijua. Marafiki wote walienda. Mimi kwangu hakuna mwenye alikuwa anakanyaga kulingana na ile maneno nilikuwa nayo, kwa sababu ni maneno ya ajabu.
na ya aibu tena
Haifai nisalimiwe hata kwa mkono, sijui nikikusalimia kwa mkono, ile jambo niko nayo itakwama kwa mkono yako.
itakujia wewe. Mm.
Ukoo yangu waliniacha kabisa, wakanitenga, wakaniacha kabisa. Kwa kina bwana the same hivyo hivyo.
Na msichana mwenyewe
Msichana yeye aliendanga kuendanga hivyo.
mlimuona mara ya mwisho lini?
The year 2014 ndio niliona na yeye hiyo mara mwisho.
Umewahi kuongea naye?
Niliwahi kuongea na yeye bila alinitext message akaniambia naomba msamaha. Kuna siku niliwahi kumpigia nikaongea na yeye.
Mm. Ulimpigia?
Na nikamwambia nimemsamehea arudi tu nyumbani, mi bado niko pale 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 sijahama.
Mm. Na wewe bado ni mama yake.
Na mi bado ni mama yake.
Ndani
Nikamwambia tu, lakini sasa kukuja ilimshinda.
ndani ya moyo wako wewe unasikiaje
Kulingana na
kulingana na yale ambayo yalitokea, na yeye ni mtoto wako?
okay, ndani ya moyo wangu ni uchungu sana.
Mm.
Hata uchungu yenye ninasikia labda mtu yeyote hawezi sikia.
Mm.
Lakini sasa hata kama ni uchungu, bado ni mtoto wangu, bado ni mzigo yangu.
Ni kweli. Mm.
Mahali yako hata chochote itendeke, ni mimi ndio nitatafutwa.
Ni wewe utatafutwa, wewe ndio mamake.
Bado tu hiyo msiba itakuwa ama shida itakuwa ni yangu.
Mm-mm.
Hiyo ndio maneno, hivyo ndio maneno ilikuwa. Sasa tukabaki tukaanza kuishi peke yetu. Tukaendelea na maisha hivyo hivyo, hata kama ilikuwa ni ngumu. Kuna msichana wangu mwenye anafuata huyo sasa alikuwa ameandikiwa githeri, anatoka na githeri pale Olympic School.
Mm.
Ikibaki anapewa na walume analeta.
Mm.
Tunaweza tafuta tu shilingi 25 ya kununua sukari kuota na tunachemsha maji kwa birika.
Mm.
Tulikula githeri mpaka hata tunaangalia tu githeri hivi huwezi kula.
Unaangalia na macho,
Unaangalia na macho hivi kwa sababu ukiona githeri umeshiba unasema nipe tu hiyo siturungi bure kwa sababu hakuna vile umekula mpaka imetosha.
mmekula ya kutosha. Mm.
Wakati mwingine namwambia sasa leo usibebe. Ikaendelea kafika mahali anachekwa na watoto pale shuleni kwa sababu yani anabebanga githeri kila siku.
Anabeba githeri kila siku.
Ikafika sasa anaona aibu, hataki kubeba githeri.
Mm.
Anaitwa Mama Githeri, amepewa jina pale shuleni.
Mm.
Kando na hiyo, kwa sasa hata tangu kwa hizo miaka zote sasa kwa kufika sasa mahali nimefika, huwa ninajiuliza mimi kama mama nikiaga ama saa hii niwe nimetoka juu.
Mm. Sasa hivi. Mm. Yes.
Wakati hii maneno ilikuwa inani hit sana, niliambia watoto nikikufa, mkiona tu nimekufa, msiende kuishi na mtu, muende mseme tu nyinyi mnataka kwenda children's home, msikubali kwenda kukaa na mtu, hamtaweza, hamtaweza kabisa, kwa sababu nilipata niko peke yangu.
Inakukuta. Mm. Kwa sababu wewe ulijaribu kuona,
Ile upendo yenye nilikuwa nadhani labda hata mtu kukuongelesha tu utapata upendo, ilikuwa hakuna.
hakuna.
Nikabaki hivyo hivyo peke yangu.
Ukaona tabia ya binadamu.
Nikajua tabia binadamu. Nikawaambia mimi hata nikiaga saa hii msikae na mtu, kae endeni children's home.
Mm. Mm.
Kama sivyo muishi peke yenu kwa nyumba yenu.
Mm. Sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi huwa ninafua tu nikipata kibarua za kufua pale kwa mawe.
Mm. Mm.
Wakati nimekosa narudi, yenye nimepata ni kidogo, hiyo hand to mouth.
Hand to mouth.
Tunakula hivyo, inapita hivyo.
Na ulikuwa na biashara ambayo ilikuwa inafana sana.
Sasa
Na tuseme kama kuna Mkenya yote ambaye anasikiza na angependa kusaidia kwa njia yoyote ile ama hata kibiashara, anaweza kupata kwa njia gani?
labda nikipeana namba ya simu.
Yes. Na sasa hivi ungependa kufanya hata biashara gani labda?
Kwa saa hii biashara juu gas vile ilikuja iliharibu, kwa sababu hata kama sina pesa ni mambo mengi huwa nina survey nikiangalia, nilipata gas imekuja, makaa haiwezi tumika vile ilikuwa inatumika hapo kitambo.
Mm. Iliharibu soko. Mm. Yes. Mm. Mm-hmm.
Sasa kwa saa hii nilikuwa nasema labda niwe na kioski yangu ya kuuza mboga na nyanya, matunda na nisikose samaki.
Aha. Chakula ambazo zinaenda haraka. Kwa hivyo ni
Juu kukula ni lazima tu mtu atakula, hata kama ni ngumu aje lazima atakula.
atakula.
Na usikose samaki.
Usikose samaki.
Nisikose samaki kando yake, lazima la samaki iwe.
Okay.
So mwenye yeyote ambaye anasikiza leo, unajua huo kwa driver tunasema kwamba kutoa si utajiri, ila ni moyo. Atakupata kwa namba gani?
Labda mtu anaweza kusaidia kwa kitu kidogo.
Tuseme mtu angependa kutoa kwa kitu labda.
Atanipata kwa namba hii 0,
Ngoja kwanza hata mimi niingie hapo kwa M-Pesa ndio tuende nayo.
Yes.
asante.
Hebu ngoja kidogo. 0.
07 05 73 55 07, 0705 73 55 07.
Yes. Rudia tena. Yes. Alright. Ulisikia tumesema hapo awali msikilizaji kwamba kutoa si utajiri, ni moyo ndugu yangu.
Asante.
Umemsikia Caroline amesimulia story yake hapa ya kushtua na kushangaza kweli. Na kwanza nitasema hivi Caroline, mimi nakupongeza kuweza kutoka kwenye hiyo ndoa.
Asante. Asante.
Wewe ni wachache sana wanawake ambao wanafanya vile.
Asante.
Visa vipo vingi vya wanaume ambao wanawaharibu watoto wao.
Ndio.
Na mzazi mama, kwa sababu ya sababu nyingi ambazo huwezi tetea, huwezi mzungumzia, kwa
Wanaficha maneno.
Ndio.
sababu pia hujui mama anakotoka. Na sitaki kumtetea mzazi mama, because as a mother it is your responsibility kumlinda mtoto wako.
Ndio. Ndio.
But unapo sacrifice mtoto wako kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mtu ambaye ametumia ubinafsi wake kumharibu mtoto wake, that is unacceptable.
Ndio.
Na wewe kama mama ulichukua hatua nzuri na hatua kubwa sana katika maisha yako,
Ndio.
na hilo ni jambo la kipekee nitasema.
Sasa mi kulingana na wale wamama wote wako kwa manyumba zao na watoto wao na mabwana zao, nitawaambia ya kwamba mama, kama kuna jambo fulani umeona yenye haiendi vizuri kulingana na mtoto, awe ni kijana awe ni msichana, usinyamaze.
Yes. Msichana, usinyamaze.
Ongea, kwa sababu vile unanyamaza na unafunika hii maneno, hii maneno bado itazidi, itakuja tu itakudhuru we mwenyewe katika familia yako.
Yes.
Sasa kama mtoto anadhulumiwa na wewe unafunika kwa sababu labda unaona unataka kukaa na huyu bwana, hutaki kuvunja ndoa yako. Sasa hii maneno yenye vile unaificha ndio itakuja kuharibu hii ndoa zaidi kuliko hata vile ilikuwa.
Kweli kabisa. Very true.
Ongea, toa maneno yako nje, na mama kama hawezi ongea, wacha mtoto msichana mwenye ananisikiza asikie. Mtoto msichana, usikubali kushikwa na baba, usikubali unadhulumiwa na baba, usikubali baba anakuongelesha na anakuambia hii ni siri yetu, usiambie mama, anakutishia atakuua. Kama anakutishia atakuua, enda pale police station, enda uongee ukiwa pale.
Piga ripoti.
Na ukatae sana sana, ukwame useme mimi sirudi kwetu mpaka hii maneno itatuliwe. Usinyamaze na maisha yako inaharibiwa, kwa sababu mimi kama mama, huyu mwanaume aliharibu maisha yangu, aliniharibia kila kitu, na hata tena akarudi akaharibu mtoto wangu, ambapo ni ile alama yenye niko nayo katika maisha yangu yenye haitawahi pona, itatoka siku ile nimeenda kaburini.
Mtoto wako. Toka.
Asante.